Bwana, issue ambayo inaendelea kutrend sana sasa hivi kwenye social networks hasa kule Instagram ni issue ambayo inamhusisha Diamond Platnumz pamoja na mpenzi wake Tanasha Donna. Na tukumbuke kwamba 40 ya yule mtoto tayari imeshakaribia na ndo hamu na haja kubwa ya Watanzania kuweza kujua sura pamoja na jina la yule mtoto, au sio?
Yep.
Kwa nini design kama yule mtoto kila kitu kimekuwa ni surprise? Unahisi kuna tofauti gani kati ya yule mtoto na watoto wengine ambao Diamond Platnumz kaishawapata kutoka kwa wanawake wengine kama vile Zarina Hassan na Hamisa Mobetto?
Nikianza kwa upande wa sura yule mtoto, utofauti fulani, kwa sababu watu wanasema nywele zina ni za asili fulani, sio ya Kiafrika, yani ana nywele fulani za Kiafkasti. Sasa hiyo mimi binafsi naweza nikaichukulia kutokana na asili ya mamake Tanasha Donna, kwa sababu ukiangalia Tanasha Donna, mamake ni Mkenya ila babake sio Mwafrika. Kwa hiyo huenda yule mtoto utofauti, unajua kuna mambo ya kibiolojia eh? Kwa hiyo mambo ya vinasaba na nini. Kwa hiyo yule mtoto utofauti wa kwanza, watu wanaosema kwamba anaweza kuwa sio mtoto wa Diamond kwa sababu labda yuko tofauti, ana nywele za Kiafkasti, inawezekana labda mambo kufata ukoo kwa baba. Unaona, ushansoma. Lakini pia nikija kwa upande wa jina, mpaka sasa hivi hajapatiwa jina yule mtoto. Na limetia gumzo kwa nini yule mtoto haonekani sura, lakini pia hata jina hajapatiwa. Hii hapa inakuja ni kutokana na kama tunavyoona kwamba yule mtoto amezaliwa tarehe 1 na Diamond. Kwa hiyo ukifuatilia vizuri hata interview ambayo alifanyiwa dadake Diamond, aliweza kuulizwa kwamba ingekuwa ni wewe ungempatia jina gani huyo mtoto? Akasema kwa kuwa amefanana tarehe ya kuzaliwa na babake, basi mimi ningemuita Nasibu Nasibu Abdul. Wengine wakadai kwamba anafanana tarehe 1 na Diamond, basi angeitwa Diamond Junior. Unaona, kwa hiyo tofauti hata mpaka sasa hivi hajapewa jina, inaweza ikawa ni issue ya migogoro kama hivyo kwamba apewe jina gani kutokana na tarehe hiyo aliyozaliwa, lakini pia labda issue za kifamilia kwamba kutoka kwa baba huku ni wa Tanzania, mamake ni Mkenya. Kwa hiyo sasa
Okay. Kuna issue ambayo wengi wanasema Tanasha Donna ataolewa na Diamond Platnumz, lakini pia kuna wengine ambao wanasema kwamba Tanasha Donna design kama hataolewa na Diamond Platnumz kutokana na zile records ambazo Diamond Platnumz anazo katika swala zima la kimahusiano. Hii kwako imekaje mdau?
Yote anaweza katokea, kuolewa au kutokuolewa, kwa sababu ukiangalia trending ya Diamond huku kuhusu mambo yake mapenzi, amedate na wanawake kibao, lakini mwisho wa siku hamna chochote ambacho kimeendelea kuhusu maisha ya ndoa. Amedate na Zari mpaka mambo yakawa moto, mpaka watu wakasema kwamba atamuoa na nini, lakini mwisho wa siku ndo tunaona kilichotokea mpaka sasa hivi. Lakini hata wakati wanaanza mapenzi na Wema Sepetu, nadhani unakumbuka kwamba kuna stories zilitrend kwamba walitangaza kwamba watakuja kufunga ndoa yao Uwanja wa Taifa, lakini mpaka sasa nadhani unaweza kuona kwamba Uwanja wa Taifa bado zinachezwa tu mechi za mpira kama kawaida. Kwa hiyo kwa Diamond inaweza katokea, anaweza kamwoa. Yes.
Unahisi ni nini ambacho kiko nyuma ya pazia baina ya Diamond Platnumz pamoja na watoto ambao anawapata? Ikumbuke kwamba alishawahi kuzaa na Zarina Hassan, lakini wale watoto design kama mashabiki waliweza kusema kwamba wale watoto sio wa Diamond Platnumz bali walikuwa ni wa Ivan Zedoni marehemu huyu ambaye alikuwa ni mume wa Zarina Hassan kipindi bado hawajaingia katika mahusiano na Diamond Platnumz. Lakini pia yule mtoto ambaye alimpata kutoka kwa Hamisa Mobetto alikuwa ni mtoto pia ambaye aliweza kuzua gumzo kwamba yule mtoto sio wa Diamond Platnumz mpaka ikawa wakafikishana mahakamani na nini, DNA zikahusika pale. Lakini pia huyu mtoto wa Tanasha Donna, watu pia wameweza kusema kwamba yule mtoto bwana sio wa Diamond Platnumz bali ameibiwa. Sasa kwa nini yani kila mtoto ambaye anapatikana kutoka kwa Diamond Platnumz design kama mashabiki hawataki kuamini moja kwa moja kwamba yule mtoto ni wa Diamond Platnumz? Unahisi ni nini ambacho kiko nyuma ya pazia hapa?
Mimi nafikiri inatokana na status ya wanawake ambao Diamond tayari anakuwa ana date nao. Kwa mfano tukianza kwa Zari hapo, umeongelea Zari kwamba wakati anazaa wale watoto Tiffah, walikuwa wanasema kwamba yule mtoto afanani na Diamond, unaona kwamba anafanana na Ivan. Lakini tukumbuke pia wakati Zari anaolewa na anaanza kudate na Diamond alikuwa tayari amesha achiana na mpenzi wake Ivan. Hawa ni wazazi, walikuwa ni wazazi wawili, na maana wana watoto. Unaona, kwa hiyo mawasiliano kati ya baba na mama kuhusu watoto hata kama wametengana yanakuwa huwa yanakuwepo. Kwa hiyo kama ulikuwa mfuatiliaji mzuri, kulikuwa hamna malumbano makubwa kiasi ambacho kwamba ingeweza kumzuia labda Zari asiwasiliane na mzazi mwenzie Ivan. Kwa hiyo sasa kuna lolote linaweza lilikuwa linatokea, na ndio maana watu wakawa wanasema mtoto sio wa Diamond, kwa sababu pengine labda Zari alikuwa akiendelea labda kutoka na Ivan kisirisiri, watu wakawa wanasema kwamba huenda labda hata huyo mtoto sio wake na nini. Kwa hiyo yalikuwa ni maneno tu ya Watanzania pia. Lakini pia ukija hata kwa Hamisa Mobetto hivyo navyo, kwa sababu Diamond amemkuta Hamisa Mobetto tayari. Hamisa Mobetto alikuwa pia naye ana mtoto mwingine ambao sio wa Diamond. Kwa hiyo pia naye alikuwa ameshazaa na mtu mwingine. Kwa hiyo unaona story inakuja vile vile kwamba huenda labda na yeye alikuwa na mawasiliano na mzazi mwenzie wa yule mtoto mwingine tofauti na huyo alikuwa naye Diamond. Kwa hiyo huenda labda walipokuwa wakiwasiliana huko kuna mambo yalikuwa yanatokea na hivyo. Kwa hiyo ndo kama hivyo kwa hivyo. Lakini pia hata kwa Tanasha Donna pia watu kwa sababu Diamond amemkuta Tanasha Donna pia bado anajulikana huko kwa, lakini sio ile in search, lakini pia sio hakumkuta ni mtu ambaye ni wa chini ambaye hafahamiki, pia alikuwa anafahamika. Kwa hiyo pia huenda labda kama unavyoona maisha yao, labda kipindi mwanzo Tanasha alikuwa anakaa Kenya, Diamond huko, kwa hiyo kuna lolote pia ilikuwa linaendelea wakati huo. Kwa hiyo ndio maana watu wanakuwa hawana uhakika moja.
Asilimia 98 ya maisha ya Diamond Platnumz yanategemea sana Instagram. Na Instagram bwana ni sehemu ambapo unaweza ukapata kila kitu ambacho kinamhusu Diamond Platnumz. Ye Diamond Platnumz amekuwa ni tofauti kidogo na wasanii ambao kama vile Alikiba, ni mtu fulani hivi ambaye maisha yake anapenda kuyaweka private. Unahisi kuna faida gani au kuna hasara gani kwa Diamond Platnumz kuweka maisha yake sana au kuyaanika maisha yake sana kupitia ukurasa wa Instagram?
Kuna faida na hasara. Nikianza na faida, kupitia mitandao ya kijamii sasa Instagram, Diamond amekuwa akiweza kuwasiliana na mashabiki zake kupitia Instagram. Unaweza ukaona kwamba labda anataka ajue kwamba mashabiki zake wanapenda kitu gani. Anaweka pale kitu, anaposti posti yoyote, kwa hiyo mashabiki wana comment pale. Anagundua kwamba hiki kitu mashabiki zangu wanakitaka au hawakitaki. Kwa hiyo moja kati ya faida ya social networks sasa Instagram kwa Diamond inamsaidia kuwasiliana na mashabiki zake, pia kutangaza kazi zake kama hivyo, anaweza akaposti nyimbo na nini. Lakini pia kwa upande wa hasara, kuna hasara pia, lakini hasara ndo kama hivyo, watu wanaweza kazusha story kuhusu Diamond pengine ikawa sio ya ukweli. Unaona, wanaweza kaanzisha migogoro hivyo, unaweza kaona migogoro mingi ya Diamond pia hata issue zake za kifamilia inaanzia kwenye social networks huku kwenye Instagram watu wanaposti taarifa zinasambaa hivyo. Unaona, kwa hiyo ina faida na hasara, lakini naona effect kubwa kwa Diamond naona ni faida, kwa sababu unaweza kuona kwamba amejiingiza kabisa kwa asilimia kubwa maisha yake katika Instagram, kwa sababu anaona kuna faida kubwa kuliko hasara.
Mama Dangote hapa juzi juzi ameweza kutumia ukurasa wake wa Instagram kuposti vipande vya picha vya yule mtoto, na watu wengi sana hapo ndo gumzo akaanzisha. Kwa nini Mama Diamond unahisi anaposti vipande vya picha vya mtoto? Kwa nini asiposti picha nzima? Kwa sababu yule ni mjukuu wake.
Hii kitu ni kama ambavyo walituambia wenyewe Diamond alivyosema kwamba hii kitu ni surprise. Kwa hiyo kitu surprise, huwezi kumwambia mtu kwamba nataka nikusurprise kwa kukuletea kitu fulani. Kwa hiyo ukishamwambia kwamba nitakuletea kitu fulani, ina maana ukikipeleka kile kitu inakuwa sio surprise. Kwa hiyo issue ya Mama Diamond kuposti vipande picha nusu, kumuonyesha yule mtoto nusu, hataki kumuonyesha yule mtoto moja kwa moja kwa sababu walishodai wao wanataka waje wafanye kama surprise. Sasa wakituonyesha au wakimposti yule mtoto tukamuona moja kwa moja au akaonekana, mwisho wa siku hata siku akija kuintroduce kwamba tunampa jina hili hapo huyu mtoto, na mtoto mwenyewe ndio huyu, haitakuwa surprise kwa sababu tayari tunakuwa tunamjua, yani anakuwa anajulikana. Kwa hiyo mimi naona wanafanya hivyo kusubiri.
E bwana, hii ni 2gether Online. Kwa wewe ambaye hujasubscribe, hebu fanya kusubscribe kwa kubonyeza button na neno subscribe hapo chini, alafu kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea ili ujihakikishie kuwa mtu wa kwanza kabisa kuzipata zile zote updates ambazo sisi tunakuwa tunapita nazo kila siku hapa hapa 2gether Online.